Wizara hizi kama nilivyosema, ujenzi na uchukuzi zinakwenda pamoja. Mathalan, ujenzi anajenga uwanja wa ndege, uchukuzi anashughulika na ndege zinazoruka, zinazotua na kuruka kutoka uwanja ule. Ujenzi anajenga reli kama tunavyojenga SGR, treni ya mwendo kasi. Uchukuzi anashughulika na mabehewa na treni. Ujenzi anajenga barabara ya mwendo kasi. Uchukuzi anashughulika na mabasi ya mwendo kasi. Natoa mfano huo. Kwa hiyo ujenzi anajenga bandari, uchukuzi anadili na meli zinazoingia na kutoka kwenye bandari ile. Kwa hiyo ni wizara ambazo zinategemeana sana hapa na pale, lakini sasa wameseparate ili kumpa waziri Bashungwa kule ujenzi na mheshimiwa waziri Profesa Mbarawa kule uchukuzi, basi kila mtu asiwe na mzigo mkubwa. Nafikiri lengo ni kuhakikisha kwamba ufanisi wa kila kimoja katika ile unakwenda vizuri. Ni kwamba dunia katika kuendelea kwake imekuwa ina kitu kinaitwa mapinduzi ya viwanda. Tuliwahi kuwa na first industrial revolution, second industrial revolution, third industrial revolution. Hii fourth industrial revolution ni kwamba unakuta at a certain point katika development yako duniani kunakuwa na mabadiliko ya ghafla ya teknolojia ya viwanda ya jambo fulani. Kwa sasa ili kuleta understanding inayokuwepo ili watu waweze kuelewa tuna maana gani, utaangalia ndani ya miaka ya hapa 10, 20, 30 watu wameanza kuongelea habari ya magari yanayotumia mwanga wa nini? Wa jua, betri, si ndio? Badala ya kutumia nini? Kutumia petroli, dizeli na kadhalika. Wakati tunaanza zamani tulikuwa treni zetu hizi zinatumia makaa ya mawe. Tumewahi kuwa na treni za makaa ya mawe ndio zilikuwa zina nani hapa. Baadaye zikaja dizeli, sasa treni zinatumia umeme huu wa nini wa maji, umeme wa gesi. Sasa wanakwenda katika teknolojia sasa ya kutumia magari yanayotumia nishati ya nini? Ya jua. Lakini tulikuwa na 1G katika simu, tukaja 2G, tukaja 3G, tukaja 4G. Sasa tuko 5G ambayo umemwona Mheshimiwa Rais akizindua, nampongeza sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Unaweza kukuta tuna 6G, 7G, 8G. Maana yake ni nini? Ni kwamba dunia inakwenda kasi katika development. Ndio maana unaona tuna treni za mwendo kasi, mambo ya mwendo kasi. Ukisikia hiyo neno mwendo kasi, ina maana things are going very fast. Kwa hiyo watu wanataka atoke Dar es Salaam aende Mwanza kwa masaa 7, maximum 8. Ageuze jioni kama ni mzigo amekwenda kule nini, arudi kulala Dar es Salaam. Atoke, ndio watu, ndio dunia inavyokwenda hivyo sasa hivi. Unaona mambo ya cryptocurrency, mambo mengi yanayotokea upande wa fedha na kadhalika. Hiyo tunasema ni mapinduzi ya viwanda, inaitwa hivyo. Lakini haigusi kitu kiwanda peke yake, kwamba ni mtambo wa mashine ya kiwanda kinazalisha nguo, kinazalisha kiatu, kinazalisha, hapana. Inagusa sekta zote za maendeleo duniani. Kwa hiyo social services, huduma za jamii zitaguswa na fourth industrial revolution, economic services zitaguswa na fourth industrial revolution, cultural services zitaguswa na fourth industrial revolution, demokrasia hii na politics zitaguswa na fourth industrial revolution. Unaangalia yote hiyo, unaangalia yote hiyo inaguswa na fourth industrial revolution. Masuala ya ICT, information and communication technology, ndio 5G niliyoieleza hiyo na kadhalika. Kwa hiyo yote hayo yanaguswa na fourth industrial revolution. Kwa hiyo inagusa mambo yote ya production ya viwanda, masuala ya usafiri wa anga, teknolojia ya ndege hizi za mizigo, masuala ya kwenda kwenye anga, kwenye sayari na kadhalika. Umeona akina Tesla na wengine, akina Musk na kadhalika. Yote hiyo ni fourth industrial revolution.
Afrika tuna haja ya kuendana na kasi ya Fourth Industrial Revolution.
Ndio.
Afrika.
Ndio. Na ndio anachokiongea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kama ulimsikia Kibaha akizungumza na wakuu wa mikoa na kama umemsikia Zanzibar akifungua hoteli ya kwanza Kizimkazi, amesema Afrika lazima tujiandae kuendana na fourth industrial revolution, na akasema kitakachotusaidia ni speed, sawa, ya namna ya kwenda na fourth industrial revolution. Ni kikubwa ni speed pale, kwamba ni kuielewa lakini na kuweza kucope up na fourth industrial revolution. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anapoongea reforms, au sio, rebuilding, unakumbuka R nne zake mara nyingi nimekuwa nikizirifaa: resilience, reforms, rebuilding, na reconciliation. Unapokuja kwenye reforms, maanake mageuzi. Lazima mageuzi yako kama Tanzania, natoa mfano, uyapeleke kwenye fourth industrial revolution. Yakute una treni ya mwendo kasi, yakute una mambo yanayokwenda faster katika mambo ya kupakua mizigo, kupakia mizigo, mambo ya teknolojia, masuala ya production ya kilimo, masuala ya elimu, hospitali. Sasa fourth industrial revolution, unakaa hapa unatibiwa na daktari yuko India au yuko Marekani, au sio? Anakufanyia mambo yote. Umesikia habari hiyo kwenye kompyuta na unakuta operation inafanyika, wewe umekaa Tanzania. Hiyo yote ni fourth, ni mambo ya fourth industrial revolution. Lakini huduma za jamii kama nilivyosema, huduma za kiuchumi na mawasiliano ya kitaifa na kimataifa, diplomasia ya kimataifa, ushirikiano wa kimataifa, biashara ya ndani, biashara ya kimataifa, yote inakwenda zaidi katika fourth industrial revolution. Na viwanda ndio vinakuwa na nguvu sana, viwanda vipya vya mambo mapya, ya bidhaa mpya, ya teknolojia mpya. That is fourth industrial revolution.
Tunaweza kumsaidia kulifanikisha hili.
Watu wa karibu wa Mheshimiwa Rais unauliza wataweza na kuelewa kwa maana ya wasaidizi wake na kwa maana ya washauri wake, si ndio? Na ninaposema wasaidizi si hawa bodyguards unaowaona. Wasaidizi wa rais ni mawaziri, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa manaibu waziri, waheshimiwa makatibu wakuu, waheshimiwa manaibu katibu wakuu, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa makatibu tawala wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa makatibu tawala wa wilaya, waheshimiwa wakurugenzi wetu wa miji, wa halmashauri, wa majiji. Lakini wasaidizi wa rais pia ni mabaraza ya madiwani yote katika halmashauri ninazozitaja, lakini ni pamoja na serikali zetu za vijiji na serikali za mitaa, pamoja na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza la wawakilishi Zanzibar. Bunge linaishauri serikali, bunge linaisimamia serikali, na kwa hiyo bunge pia lina nafasi kubwa katika kumsaidia Mheshimiwa Rais. Unauliza, je, wataweza kukopa? Jibu ni ndio, watakopa, lakini wataweza kukopa na spidi hiyo. Na umeuliza muktadha wa Mtwara ule ambapo mkuu wa wilaya na mkurugenzi pale, maono yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, pale maono yake yatakapoweza moja kueleweka kwa hao wasaidizi nao wataja wake, na baada ya kueleweka kuyakubali, kwa sababu kuna kumuelewa rais na kuna kukubaliana na maono yale. You get my point? Kwamba ameleta maono fulani, umeyaelewa wewe msaidizi wake, ukiyaelewa yale ni rahisi pia kuyatekeleza. Lakini nimekuwa nikieleza jambo moja kwamba lazima uwe na big thinking, think tanks. Dunia hiyo inayokuambia ya fourth industrial revolution, mapinduzi ya nne ya viwanda, itategemea zaidi habari unayoiona yake na iPhone. Nimekuwa nikiwaeleza kila siku, wanaitwa nani wale iPhone, wale wanaotengeneza simu za iPhone wale Apple, ndio inavyotakiwa. Wanakaa hapo, wanakunywa kahawa, wanakunywa chai, wanatengeneza nini ile mnaita GDP kubwa kuliko nchi zote za Afrika Sub-Saharan of the Sahara. Pesa wanaotengeneza, mtaji wao unajua dola trilioni 3. Wale hapo wale big thinking unazoziona Singapore, unazoziona Malaysia, wale wana fourth industrial revolution. Na ndio maana Samia, Mheshimiwa Daktari mkuu wa nchi, akawaambia mabalozi aliowateua juzi kwenda Thailand, kwenda wapi, nendeni mkawaulize mganga. Alisema mganga au mchawi, mchawi wao ni nani? Na of course mchawi sana kuna kwa na mganga, ili waje watuambie aliyeturoga nani, na tukisharoga sio tutaenda, na tutakwenda kutibiwa Lakini niliongea na waandishi wa habari nikamwambia, tumejiroga wenyewe na tunajiagua wenyewe. Ni jambo zuri au sio? Tumejiroga wenyewe, tunajiagua wenyewe. Swala la catch up na speed. Sasa kwa Mtwara, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Kumbuka Samia alipoingia, Mheshimiwa Rais wetu alianza na mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro na mkuu wa wilaya. Unakumbuka? Ile bismillah tu ameingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliwaondoa wale wawili. Unakumbuka sekeseke la soko la Morogoro mjini la wafanyabiashara wale, akasema sijafurahi. Mtwara inabidi pia tuelewe jambo moja. Wale wa Mtwara, watu wengine wameandika tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Hapana. Wanasema kwamba kwa sababu wamerudisha kadi za Chama cha Mapinduzi na kwa hiyo wanaleta uchama katika lile. Lile halina uchama, mheshimiwa waandishi wa habari. Hapana. Wale wamerudisha kadi za Chama cha Mapinduzi kuonyesha hasira zao za huduma za jamii ambazo hazikufika kwao. Umenielewa? Kwa hiyo walileta kama kuonyesha nini? Kuonyesha hasira. Ni sawa sawa na bodaboda waamue kutelekeza nini? Pikipiki zao. Umenielewa vizuri? Ni sawa sawa na bajaji waseme hatuendeshi pikipiki. Ni kama mgomo fulani. Umenielewa? Hawa nao hawana cha kutelekeza.
Wakaona labda ili kilio chao kiweze kusikika, basi warudishe zile kadi za chama. But it has nothing to do with the politics. Kwa sababu watu wasije wakamuinterpret vibaya rais. Wameonyesha ile hisia zao na kutokuridhika kwao. Maana yake ni nini? Spidi anayokuwa nayo rais, maono anayokuwa nayo mheshimiwa rais katika kuendeleza watu wale wasaidizi. Narudi kwenye swali lako la msingi. Wasaidizi wake ikiwa ni pamoja na mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mtwara na mheshimiwa mkurugenzi, lazima wale nao wafanye nini? Wajiongeze, au sio? Lazima nao wamuelewe. Umenielewa vizuri? Bila kumuelewa mheshimiwa rais na kukubaliana na kile, utabaki pale. Sasa yule bwana mkuu wa wilaya na mkurugenzi anasema unajua kule sijui kuna nini kuna nini, analeta story nyingi tu ambazo ukiziangalia hazina nini? Hazina mashiko. Na ujue hao wakuu wa wilaya na wakurugenzi wana access kubwa. Mkuu wa wilaya ana mkuu wa mkoa, si ndio? Anaweza kumueleza shida zake. Ana katibu tawala wa mkoa, ana waziri yeyote wa sekta, ana mheshimiwa waziri mkuu, ana mheshimiwa makamu wa rais. Anaweza kawaeleza shida yake, matatizo yake yote, ana mkurugenzi wa usalama wa taifa. Mpaka wewe kufika hivyo mkuu wa wilaya, kwa kweli hujajiongeza. Sasa anachoambia Samia, jiongezeni, nimekupa kazi DDC, nimekupa kazi NRC, na wewe fanya nini? Akili zako hizi changanya na za kwako, nenda ukawaletea watu maendeleo, au sio? Angalia shida iko wapi, tatua, umeshindwa kutatua, seek advice. Watu wa kusaidia tupo, serikali ipo. Waheshimiwa wale wawili hawakufanya hivyo. Basi yamewakuta yaliyowakuta, ajali kazini. Ni nini itakuwa basi, lakini ilibidi mheshimiwa rais kwa kweli ulimuona aliongea kwa hisia kali, na kwa hiyo isihusishwe na chama chetu, chama changu. Chama lazima ni declare interest zangu. Mimi ni Chama cha Mapinduzi, kwamba nyinyi CCM, nimeona mtu ameandika CCM sasa, mmeona watu wamerudisha kadi zenu. Hapana. Wale wameonyesha hisia zao na Mheshimiwa Rais amechukua hatua zilizo ndani ya mamlaka yake kuwasimamisha, na mamlaka nyingine zitaendelea na utekelezaji wa swala hilo.